Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Basi imempendeza Mungu tuangalie somo la 9 kwa mafundisho ya bure ya Biblia. Ni vyema tuamini, tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na ukaziumba hata nchi, wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa neema ya kipekee Bwana. Tunaomba tafadhali Bwana ukapate kutuongoza. Tunaomba Mungu tafadhali ukapate kufungua kile ambacho Bwana kinahitaji kufunguliwa Bwana, na isiwe ni neno la kukaa katika mawazo, kukaa katika elimu Bwana, licha ya kuwa ligongi mioyo yetu na kutubadilisha Bwana. Mungu tuhurumie Bwana. Naomba tu neema na rehema kutoka kwako Bwana, utusaidie tuweze kuelewa Bwana, na hata utusaidie Bwana kupitia Roho yako aliye Mtakatifu aweze kutufundisha. Mungu, neno ukaondoe kila wazo ambalo Bwana litokana na neno lako Bwana, kila wazo Bwana ambalo linatoka kwa ule mwovu ibilisi shetani, nenda ukaliitiishe chini ya mamlaka ya neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunaomba uwepo wako Bwana uwe mahali hapa Bwana, na hata wale ambao wako Tanzania Bwana, ushirika wa Africa Repent Tanzania Bwana, kuwa nao wasaidie, wapiganie Bwana wale hawajaokoka Bwana, wacha wakaokoka, wacha wakatambue Bwana kuhusiana na imani inavyohusiana na toba, inavyohusiana Bwana na ufalme wa Mungu, inavyohusiana Bwana na Mungu, inavyohusiana Bwana na wokovu na mengine yote Bwana. Nenda ukanene Bwana. Asante kwa sababu wewe ndio mwalimu na utabaki mwalimu Bwana, sisi tukibaki wanafunzi sasa na hata milele wako Bwana. Na kwa jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini. Amen. So katika hili somo la 9 tunaangalia uhusiano. Uhusiano baina ya Abrahamu, uhusiano baina ya Abrahamu ambao Abrahamu anaashiria imani. Nakumbuka haya masomo ya nyuma, kwa uwezo wa Mungu tuliangalia jinsi Abrahamu anaashiria imani. So Abrahamu anapoashiria imani, tukaona katika somo la Abrahamu akamzaa Yesu Kristo, tukaona Yesu anaashiria wokovu. Alafu tukaona kuna uhusiano baina ya imani inazaa wokovu. So katika somo kama lile lile, Mungu anapendezwa leo tuangalie uhusiano wa Abrahamu na Yesu Kristo, Abrahamu na Yohana, Abrahamu na Mungu, Abrahamu na Musa, ambao Abrahamu anaashiria imani na Musa pia anaashiria amri za Mungu. Of which katika hiki kizazi ambacho kimepotea, na Mungu atusaidie na anazidi tu kuturegesha sana sana, tuko haraka sana kuseparate kwa imani na hata matendo ya kazi, ama imani na sheria, sheria za Mungu na maisha, amri 10 za Mungu. So tumekuwa na hii tabia kwa sababu kuna church imekuwa ikiendelea ikiendelea ikiendelea, lakini Mungu ni mwaminifu, anataka kwa uwezo wa Mungu upate kutambua kwa neno lake, nami vile vile na wale ambao wanasikiza pia vile vile. So Abraham inaashiria imani. Tukiangalia Wagalatia 3 mstari wake ni wa 6. Naweza soma Wagalatia 3 mstari wake ni wa 6,
Wagalatia 3 mstari wa 6. Kama vile Abrahamu yeye alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa haki.
mstari wa 7.
Hivyo basi mjue kwamba wale wanaomwamini Mungu hao ndio watoto wa Abrahamu.
Rejelea tena mstari wa 7.
Wagalatia 3 mstari wa 7. Hivyo basi mjue kwamba wale wanaomwamini Mungu hao ndio watoto wa Abrahamu.
Ya maandiko yanasema kwamba wale wanaomwamini Mungu, wale wanaomwamini Mungu hao ndio watoto wa Abrahamu. Biblia ya Kimombo inasema hivi, Galatians 3 verse 7, Know you therefore that they which are of faith, they which are of faith, wale walio wa imani ndio watoto wa Abrahamu. Mungu anamwambia Abrahamu kwamba utakuwa baba wa mataifa mengi. So Abrahamu kwa maandiko anaashiria imani, kwa sababu mtu yote akiwa na imani anaitwa mtoto wa Abrahamu. Mtoto akizaliwa akiwa na imani, akizaliwa mara pili kupitia Kristo Yesu, Akiwa na imani anaitwa mtoto wa Abrahamu. Amezaliwa leo, mtu amesikia Injili, amepata uzima ya kiungu, toba na hata wokovu, anaitwa mtoto wa Abrahamu. Basi inamaanisha Abrahamu ndio baba wa hiyo imani. Mungu amemfanya Abrahamu baba wa hiyo imani. Ndio maana maandiko yako wazi kwamba kila mmoja mwenye imani Mungu anasema huyu ni wa Abrahamu. Huyu ni wa Abrahamu. So Abrahamu anasimama kama baba wa imani kwa sababu kila mtoto akiokoka kupitia Kristo Yesu anaitwa mtoto wa Abrahamu, na akiitwa mtoto wa Abrahamu anaitwa mtoto wa imani. Natumai mpaka hapo kwa uwezo wa Mungu umeelewa na nimeelewa jinsi Abrahamu anafanyika baba wa imani, manake mataifa atatoka, watoto wengi watazaliwa kwake, na kila atakayekuwa na imani ataitwa mtoto wa Abrahamu. So hii inakuwa wazi kwamba Abrahamu katika maandiko ndiyo baba wa imani, na Mungu anataka watu wote wafuate steps za Abraham. Warumi 4 mstari wa 12.
Warumi 4 mstari wa 12. Vivyo hivyo awe baba wa wale waliotahiriwa, ambao si kwamba wametahiriwa tu, bali pia wanafuata mfano wa imani
Bali pia wanafata mfano wa imani
ambayo baba yetu Abrahamu
ambao baba yetu Abrahamu
alikuwa nayo kabla ya kutahiriwa.
alikuwa nayo kabla kutahiriwa. Weza rejelea tena tafadhali?
Warumi 4 mstari wa 12.
Warumi 4:12.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo
awe baba wa wale waliotahiriwa,
Abrahamu awe baba wa wale waliotahiriwa,
ambao si kwamba wametahiriwa tu,
ambao si kwamba wametahiriwa tu,
bali pia wafuate mfano wa imani
bali pia wafate mfano wa imani. Mungu anasema tufate mfano wa imani. Imani ya nani? Mfano wa nani? Endelea.
ambayo baba yetu Abrahamu
Ambao baba yetu Abrahamu
alikuwa nayo kabla ya kutahiriwa.
alikuwa nayo kabla kutahiriwa. So Mungu analeta ulimwengu mzima, anaambia jifundisheni imani kwa Abrahamu, ambaye kupitia Abrahamu ndo anazaliwa pia Yesu Kristo kupitia ukoo wa Daudi, ukoo tumbo la Mariamu. Abrahamu anasimama kama imani. So hilo nashukuru Mungu, Mungu ameliweka wazi, umelielewa, nimelielewa. So kila wakati tutaongea kuhusiana na imani, tafadhali reflect kwa Abraham, reflect kwa Abraham. Tuangalie sasa uhusiano wa Abrahamu na Yesu Kristo kwanza. Uhusiano wa Abrahamu na Yesu Kristo. Yesu Kristo anaashiria wokovu. Naweza soma tafadhali kitabu cha Mathayo 1:21, Mathayo 1:21.
Mathayo Mtakatifu 1 mstari wa 21. Naye atamzaa mwana, naye utamzaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao.
So Yesu anaashiria wokovu. Mariamu anaambiwa atazaa mwana, mwana huyu ataitwa jina lake Yesu, kwa sababu huyu Yesu ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Weza angalia pia Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote,
Wala hakuna wokovu, hakuna msamaha wa dhambi, hakuna kuokoka
katika mwingine awaye yoyote,
katika mwingine awaye yoyote,
kwa maana hakuna jina jingine
kwa maana hakuna jina lingine
chini ya mbingu waliopewa wanadamu
chini ya mbingu waliopewa wanadamu
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
itupasalo sisi kuokolewa kwalo. So jina tumeona katika Mathayo 1:21 kwamba jina ni Yesu. Ili jina Yesu linamaanisha wokovu. Alafu katika Matendo ya Mitume 4:12 mimi na wewe tunaambiwa kwamba hakuna jina lingine ambao wanadamu wataokolewa isipokuwa jina la Yesu Kristo. So jina la Yesu Kristo inaashiria wokovu. So wokovu inahusianaje na imani? Wokovu inahusianaje na imani? Wokovu inasemaje kuhusiana na imani? Wokovu inasema hivi. Tuangalie Yohana 8. Yohana 8.
Yohana 8 mstari wa 39.
Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 39. Wakajibu, baba yetu ni Abrahamu.
Wakajibu, baba yetu, anamwambia Yesu Kristo, baba yetu ni Abrahamu.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa wazao wa Abrahamu,
Yesu akawaambia wokovu, akawaambia Mafarisayo, wokovu, anaambia Mafarisayo, wokovu, anaambia Mafarisayo, nyinyi mungekuwa watoto wa Abrahamu, yaani mungekuwa watoto wa baba mwenye imani, mungekuwa watoto wa imani. Yesu, wokovu naambia nyinyi mungekuwa watoto wa imani,
mngefanya mambo yale aliyofanya Abrahamu.
mungefanya mambo, mungetenda mambo yale aliyofanya Abrahamu. So wokovu unatambua kazi ya imani. Wokovu ni Yesu. Anaambia Mafarisayo, nyinyi Mafarisayo mungekuwa watoto wa Abrahamu. Anaambia mungekuwa watoto wa imani, mungezitenda kazi, mungetoa matendo ya imani. So wokovu ambaye ni Yesu Kristo, wokovu unatambua imani na inatambua matendo ya imani. Vile Yesu Kristo anatambua matendo ya Abrahamu. Yesu Kristo ni imani, anatambua matendo ya samani. Yesu Kristo ni wokovu, anatambua matendo ya imani ya Abrahamu. So weza una huo uhusiano. Ukiambiwa ueleze uhusiano pengine wa Abrahamu na Yesu Kristo, uhusiano wa Yesu Kristo na Abrahamu, lazima kwa uwezo wa Mungu uweze kuelewa Yesu ni wokovu. So hata katika mtu ambaye anasema mimi nimeokoka, okay, uko na Yesu Kristo, huyo Yesu yuko ndani yako, anatambua imani yenye matendo. Kama nasema nimeokoka, mimi ni mtoto wa Abrahamu, lakini sina matendo ya imani, Yesu ananiambia hapana, wewe hauna wokovu na huna Abrahamu. So hii pia itakusaidia, itanisaidia kupambanua nani anasema ameokoka. Mimi nasema nimeokoka. Je, katika huu wokovu niko na matendo ya Abrahamu, niko na matendo ya imani, ama ni wokovu tu kwa mdomo, ama wokovu kwa kinywa? Lakini nasema matendo si muhimu. Then Yesu anasema hapana, huyu si mtoto wa Abrahamu, bali ni mtoto wa Ibilisi. So pia tunaweza angalia imani ina uhusiano na Yesu. Yesu pia anaashiria, kando na Yesu ambaye anaashiria wokovu, Yesu pia anaashiria neema. Tunaweza soma Yohana 1:17. Yesu na Abrahamu, bado tunaendelea uhusiano wa Yesu Kristo na Abrahamu. Yesu pia ana sura nyingine. Yesu anakuja kama neema.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 10.
Na 7.
Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 17. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
lakini neema na kweli
lakini neema na kweli
imekuja kupitia Yesu Kristo.
imekuja kupitia Yesu Kristo. So waona, naona kwamba neema, Yesu pia ni neema. So Yesu ni neema. Neema vile vile inatambua matendo ya imani. Yesu ni neema. Hii neema, nimesema neema, mwingine anasema neema, mwingine anasema nimeokolewa kwa neema. Hiyo neema inatambua matendo. Manake neema yangu kama haitambui matendo, hiyo neema uliokolewa basi si ya kibibilia, wala haina uhusiano wowote na Yesu Kristo, kwa sababu Yesu wa kibibilia ambaye ni wokovu, ambaye ni neema, anatambua matendo. So neema lazima itambue matendo, vile wokovu inatambua matendo. Mtu akisema nimeokoka, yeah, kuna kuokoka first place bila matendo, imani peke yake. Alafu baadaye lazima kuwe na matendo. Niliokoka bila matendo. Je, ulipookoka bila matendo, kwa neema ya Mungu umeingia katika kitabu cha uzima? Waenda kusimama katika vitabu vya matendo? Imani inatambua wokovu inatambua matendo, neema inatambua matendo. Ni aje wewe utambui matendo katika wokovu wako? So neema ni Yesu Kristo. Tukirudi tena kwa Yohana 8 mstari wa 39, neema inatambua matendo.
Yesu anatambua matendo ya imani ya Abrahamu.
Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 39. Wakajibu, baba yetu ni Abrahamu.
Hawa wakajibu, baba yetu ni Abrahamu.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, neema ikawaambia,
kama mungekuwa wazao wa Abrahamu,
kama mungekuwa wazao wa Abrahamu, kama mungekuwa wazao wa imani, kama ingekuwa mumeokolewa kwa imani.
mngefanya mambo yale aliyoyafanya Abrahamu.
Neema inawaambia mungekuwa watoto wa Abrahamu, mungekuwa mumeokoka, mungekuwa watoto wa imani. Neema inawaambia mungetenda matendo ya Abrahamu. Neema inashughulikia matendo, neema inatambua matendo. Neema inatambua matendo. Neema inasema wasema umeokoka, vyema kabisa. Lakini ungekuwa umeokoka, ungekuwa unatoa matendo. Neema inawaambia ungekuwa unatoa matendo ya Abrahamu. So lugha, hakuna lugha kama nimeokoka kwa neema na matendo yangu ni machafu. Hapana, hakuna lugha kama hiyo. Kitabu hiki na Yesu Kristo mwanzilishi wa imani, mwana wa Mungu aliyekaa mkono wa kuume wa Mungu, anatambua kwamba wokovu unatambua matendo ya imani ya Abrahamu. Neema inatambua matendo ya imani. So hakuna kitu kama nimeokoka kwa neema kweli kabisa, lakini mimi sina haja kutembea katika matendo ya imani. Hii si wokovu. Nimeokoka 100%, si kupitia tendo langu, lakini kupitia tendo la Yesu Kristo. Neema 100%, si kwa kazi yako yoyote umefanya, umeokoka ndiyo. Baada ya hapo, hiyo imani uliyopewa na Mungu, imani ya Yesu Kristo, Mungu anakupa kazi zake. So unakuwa umeokolewa kwa imani ya Yesu Kristo na waendelea kuokoka kupitia zile kazi Mungu ameweka ndani yako, ili katika kile kitabu cha uzima 100% bila tendo lolote, tendo la imani ya Yesu imekuingiza katika hicho kitabu. Alafu kuna hivi vitabu vya matendo. Sasa ni matendo ya Mungu yanakuokoa. Inakuwa umeokolewa kwa imani ya Yesu Kristo, umeingia kwa kitabu cha uzima, na pia inakuwa unaokoka pia katika siku ya mwisho kwa matendo ya Mungu yaliyo ndani ya vitabu vya matendo. So inakuwa imani ya Yesu Kristo inakuokoa mara ya kwanza, alafu matendo ya Mungu yani inakuokoa. Inakuwa imani plus matendo. Imani ni ya nani? Ni ya Yesu Kristo. Wagalatia 2 mstari wa 16. Matendo ni ya nani? Ni ya Mungu. Waefeso 2 mstari wa 10. Sasa imani ya Yesu Kristo na matendo ya Mungu, hii ndio wokovu. Faith plus works. Imani ni ya Yesu, matendo ni ya Mungu. Umepewa imani, umepewa matendo ya Mungu. Sasa enenda katika matendo ya Mungu ndani ya imani ya Yesu Kristo. So neema inatambua matendo ya imani. Kitabu ni Wagalatia 2 mstari wa 16, imani ya Yesu Kristo. Alafu Waefeso 2 mstari wa 10, matendo ya Mungu. Sawa sawa. Ya na imani bila matendo, yaani imani ya Kristo Yesu, imani ya Kristo Yesu bila matendo ya Mungu, maandiko anasema imekufa. So imani ya Yesu Kristo bila matendo ya Mungu, hiyo imani imekufa. So lazima kuwe na imani ya Yesu Kristo na matendo ya Mungu, imani iko hai. Mambo yameharibika tu juzi juzi, lakini manabii wa zamani na mitume walielewa zaidi. Haikuwa mjadala. Haikuwa mjadala. Umeokoka, uko na imani ya Yesu Kristo, tunataka tuone matendo ya Mungu. Hakuna matendo ya Mungu, hauna imani ya Yesu Kristo. Ni kwa hivyo. Na Mungu anaturegesha hapo. So paka hapo natumai tumeangalia. Pia tunaweza soma Yakobo, anazidi kusisitiza Roho wa Mungu kuhusiana na hizo mbili. Yakobo 2, unaweza kusoma mstari wa 14.
Yakobo 2 mstari wa 14. Ndugu zangu, yafaa nini ikiwa mtu atadai kuwa anayo imani lakini hana matendo? Je, imani kama hiyo yaweza kumwokoa?
Yeah. Anauliza, mtu anadai yuko na imani ya Yesu Kristo, Wagalatia 2 mstari wa 16. Niko na imani, nimeokoka kwa imani ya Yesu Kristo, nimeokoka. Yakobo anasema itamfaa nini mtu ambaye anasema yuko na imani lakini hana matendo? Imani hiyo bila matendo ya Mungu itaweza kumuokoa? Anauliza swali, itaweza kumuokoa? Si swali la kwamba hajui jibu, ni swali la kejeli kwamba wale ambao wanasema niko na imani na sina matendo ya Mungu, niko na Wagalatia 2:16 lakini sina Waefeso 2 mstari wa 10. Yakobo anasema hiyo imani itaweza kumuokoa, itamfaa nini hiyo imani? So ni swali la kejeli na ni swali zuri sana kwa watu ambao kuna kiburi. Anasema hiyo imani inaweza kumuokoa, itamfaa nini hiyo imani? Mstari wa 17 anamjibu, anatujibu
Yakobo 2 mstari wa 17. Vivyo hivyo imani peke yake kama haikuambatana na matendo
vivyo hivyo imani peke yake kama haikuambatana na matendo, anasema imekufa.
imekufa.
Na hiyo imani ni hatari, kwa sababu ni imani ya madevils, imani ya madevil na doctrine ya madevil. Kwa namna tutakuja kuangalia hayo. So hivyo ndo anasema imani haiwezi fanya kazi peke yake. Wagalatia 2 mstari wa 26 lazima iambatane na Waefeso 2 mstari wa 10, lazima iambatane. Hiyo ndio imani iliyo hai. So waona venye imani haiwi separated na matendo. Imani ni ya Yesu, matendo ni ya Mungu. Wambao utembee katika hayo. So imani na matendo zinaambatana. Yesu anatambua hiyo, Mungu anatambua hiyo. Pia tunaweza angalia uhusiano wa Abrahamu na Musa, uhusiano wa Musa na Abrahamu. Acha tuangalie kitabu cha Yohana bado 1:17. Musa anaashiria nini katika maandiko?
Yohana Mtakatifu 1 mstari wa 17. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
lakini neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo.
lakini neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo. So tunaona neema na kweli imekuja kupitia Yesu Kristo. Tumeangalia kuhusiana na Yesu kama neema, Yesu kama wokovu. So tunaangalia Torati imekuja na kwa mkono wa Musa. Mungu alimpatia Musa amri. Amri 10 Mungu alimpatia Musa. Mungu aliziandika alafu akampatia Musa. So Musa ni yule ambaye alireceive the 10 commandments, zile amri 10 alizipokea. So Musa anaashiria amri 10 za Mungu. Musa anaashiria sheria. Amri 10 za Mungu ziko, zitakuwa na hata zitakuwa milele na milele, hazitawahi kupitwa na wakati. So uhusiano wa Musa na Abraham. Abraham ni imani, Musa ni amri za Mungu. Uhusiano wa Musa na Abraham, uhusiano wa amri na imani. Watu wengi wamekuwa pia na hili, na ni shetani amekuwa akitupotosha na amepotosha wengi. Mungu atuoshe, atupatie toba, atulete kwa neno lake. Watu wengi wamekuwa wakiseparate imani na imani na amri za Mungu. Wanasema usizini, usiibe, usiue, usiwe na miungu mingine, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Anasema sisi hatuko huko, sisi tuko kwa imani. Wajaribu kumtenganisha Musa, wamtenganisha na Abraham. Watenganisha Musa na Abraham. Je, maandiko yanatenganisha Musa na Abraham? Ama ni mimi na mawazo yangu, ama ni wewe na mawazo yako? So tukija kwa maandiko, Mungu atenganishi Musa na Abrahamu. Musa ni amri za Mungu, Abrahamu ni baba wa imani. So ukiangalia kitabu kwa Revelation, King James tafadhali. Revelation 14:12 King James. Nitasoma, nimefika.
Sawa? Revelation 14:12. Mungu anasema hivi. Nisome tafadhali, ni tafsiri. Kwa hapo chini.
Kitabu ni Ufunuo 14 mstari wake wa 12. Here is the patience of the saints.
Hapa ndipo penye subra ya watakatifu.
Here are they that keep the commandments of God
Hapa ndio wale ambao wanaweka ama wanatenda amri za Mungu
and the faith of Jesus.
na imani ya Yesu Kristo. Rejelea tena tafadhali.
Here is the patience of the saints.
Hapa ndipo penye subra ya watakatifu.
Here are they that keepeth the commandments of God
Hapa ndipo kwa wale wanaozitenda, wanaoziweka, wanaozihifadhi amri za Mungu
and the faith of Jesus.
na imani ya Yesu Kristo. Vitu viwili. Vitu viwili. Watakatifu, hapa ndipo penye subra ya watakatifu. Akina nani watakatifu? Akina nani? Wale ambao wanaozihifadhi, wanaozitenda, wanaoziweka amri za Mungu, Musa, amri za Mungu, Musa, amri za Mungu na imani Abraham, na imani ya Yesu Kristo, imani ya wokovu. Abraham ni imani na kuna imani pia Yesu Kristo. Ona vitu vitatu: amri za Mungu, imani. Abraham pia ni baba wa imani, anaingia hapo hapo, Musa na Abrahamu, alafu na Yesu Kristo. So tunaona Musa, tunaona Abraham, tunaona Yesu Kristo, tunaona imani, tunaona amri za Mungu, tunaona
Imani.
imani, tunaona wokovu na neema. Mungu anasema hao ndio watakatifu. So sifai, haufai katika upuuzaji kujaribu kutenga amri 10 za Mungu, najaribu kutenga na imani, alafu najaribu kutenga na wokovu. Nimeokoka, lakini mimi siko chini ya amri za Mungu. Niondolee Musa, niko na Yesu. Nimeokoka, niko na Yesu. Kwa neema niko na Yesu. Niko na imani, niko na Abrahamu, lakini niondolee Musa. Mungu anasema no, kuna kitu ambacho mimi na wewe hatujaelewa. Usizini, usizini. Usiibe, usiibe. Usiwe na miungu mingine, usiwe na miungu mingine. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Usilitaje jina la Mungu bure, usilitaje hivyo bure. Amri za Mungu, subra ya watakatifu. Watakatifu ni akina nani kulingana na maandiko? Mungu anasema ni wale ambao wanahifadhi amri za Mungu, wanazitenda amri za Mungu, na wale ambao wako katika imani, Abrahamu, imani ya Yesu Kristo, na katika wokovu. So pia uhusiano wa Abrahamu na Musa ama Musa na Abrahamu, uhusiano wa amri na imani, hawa wawili hawatenganishwi. Watu ambao wanatenganisha wanafanya nini? Wajaribu kusema nimeokoka, alafu hata nikizini, maanake mimi sijaambiwa nisizini. Niko na imani, nimeokoka, mimi sijaambiwa nisiibe. Yaani hii amri haiko juu yangu, lakini nimeokoka. Usiue, mimba nitaitoa, family planning, masturbation nitazifanya, na bado niko kwa neema, niko kwa imani. Mungu anasema no, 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 haiendi hivyo, haiendi hivyo. Hivyo ndo maandiko yanaleta wazi. So tukiangalia pia Musa ambaye anaashiria the commandments of God, amri ya Mungu. Musa aliandika kuhusiana na Abrahamu. Musa aliandika. So amri za Mungu zinatambua, zinashuhudia imani. Kama umeokoka kweli, kama nimeokoka kweli, mtoto akiokoka kweli, amri za Mungu zinashuhudia wokovu wake.
Kwa sababu vitabu vya kwanza, kitabu cha Genesis ndo tunapata maisha ya Abraham, na Musa ndo aliandika vitabu vitano vya kwanza. So Musa aliandika kuhusiana na historia ya Abraham. Musa alisikia, Musa alisikia, Musa alisikia, Musa akakaa, Musa akawa anasikia, Musa akawa anasikia. Roho wa Mungu akiwa ndani ya Musa akamuongoza aandike kuanzia wakati wa Genesis chapter 12, wakati Mungu anamuita Abraham, Musa ndo alikuwa anaandika. So amri ilikuwa inashuhudia, amri inaandika kuhusiana na maisha ya imani. Amri inashuhudia imani. So hakuna venye unaweza mtenga Musa na Abraham. Hata Musa atakukataa, Musa atanikataa, amri za Mungu zitanikataa. Nikisema kwamba niko na imani na sina amri za Mungu, amri za Mungu zitanikataa. Na pia nikisema niko na amri za Mungu lakini sina imani ya kuamini ile kazi ambayo Yesu Kristo amenifanyia kwa damu yake na kwa kuniambia nitubu na nigeuke kwa njia mbaya, basi inakuwa imani itanikataa pia katika hizi amri, kwa sababu hauwezi kuweka amri za Mungu bila Yesu Kristo kumwaga damu yake na uiamini, achukue hizo amri aziweke ndani yako kwa moyo na kwa mind yangu pia. So lazima kuwe na combination ya hawa wawili. Ya wako watu ambao ni ndugu zetu ambao wako na imani tofauti, hawamwamini Yesu Kristo, hawaamini damu ya Yesu Kristo, lakini wanasema sisi tumesimama na Musa. Yaani tumesimama na amri za Mungu. Waislamu tumesimama na amri za Mungu, lakini damu ya Yesu Kristo hatuna haja nayo. Musa anamwambia hapana, lazima mcombine, lazima mcombine, lazima kuwe na damu, kuwe na imani ya Yesu Kristo ndio muweze kushika hizi amri za Mungu. So Musa anakataa. Musa anasema hata siwajui, msinitenganishe na bwana wake ambaye ni Yesu Kristo. So hii relationship lazima ikunyenyekeze, lazima ininyenyekeze. Hawa hawatengani. Ukijaribu kuwatenga utakataliwa mbali sana. Ni lazima nione hawatengani, wanapatana. Na mimi pia Mungu nisaidie, Mungu tusaidie. Hii ndio kweli, tupatane na hao wote. So tumeona Musa anashuhudia Abraham, anashuhudia mpaka vile Abraham aliokoka Musa. So inamaanisha amri za Mungu inaandika maisha ya imani. Amri za Mungu inashuhudia imani. Mtu ambaye ameokoka utamwangalia na amri za Mungu. Umeokoka kweli, uko na imani, amri za Mungu. Unazini, unaiba, hasa zingine unaua, kuua si dhambi, masturbation tu. Huyu mtu hata ana imani. Kufikia hapo mtu ana imani. Kwa nini? Anavunja amri za Mungu. Atakuwaje na imani? So amri za Mungu inashuhudia imani. Amri za Mungu inashuhudia imani. Matunda ya venye mimi na wewe tunaishi. So hiyo natumai imekuwa clear kwa uwezo wa Mungu. Musa aliandika kuhusiana na Abraham, Musa anamshuhudia Abraham. Na pia tukiangalia kitabu cha pia imani pia inashuhudia amri. Abraham anamshuhudia Musa. Abraham anamshuhudia Musa. Tumeona Genesis, Musa anamshuhudia Abraham. Amri za Mungu zinashuhudia imani. Alafu tunaona sasa imani ambaye ni Abraham anashuhudia Musa, ambao ni imani inashuhudia amri za Mungu. Luka 16 unaweza kuanza mstari wa 19 tukishuka tu mpaka mwisho.
Luka 16 mstari wa 19. Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi.
Unaweza ongeza sauti kidogo tafadhali.
Luka 16 mstari wa 19. Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, ambaye aliishi kwa anasa kila siku. Hapo kwenye mlango wake aliishi masikini mmoja, jina lake Lazaro, mwenye vidonda mwili mzima, Huyo Lazaro alitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka kutoka mezani mwa yule tajiri. Hata umbwa walikuwa wakija na kumlamba vidonda vyake. Wakati ukafika, yule maskini akafa, nao malaika wakamchukua akae pamoja na Abrahamu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Kule kuzimu alipokuwa akiteseka, alitazama juu akamwona Abrahamu kwa mbali, naye Lazaro alikuwa karibu yake. Hivyo yule tajiri akamwita, Baba Abrahamu, nihurumie na umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake ndani ya maji aupoze ulimi wangu, kwa sababu nina maumivu makuu kwenye moto huu. 25. Lakini Abrahamu akajibu, mwanangu, kumbuka kwamba wakati wa uhai wako ulipata mambo mazuri, lakini Lazaro alipata mambo mabaya. Lakini sasa anafarijiwa hapa, na wewe uko katika maumivu makuu. Zaidi ya hayo, kati yetu na nyinyi huko kumewekwa shimo kubwa, ili wale wanaotaka kutoka huko kuja huku wasiweze, wala mtu yeyote asiweze kutoka huko kuja kwetu. 27. Akasema, basi naomba mtume Lazaro aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano, awaonye ili wasije wakafika mahali hapa pa mateso. 29. Abrahamu akajibu, ndugu zako
Abrahamu akajibu, ndugu zako.
wana Musa na manabii.
Abrahamu akajibu, ndugu zako. Huyu mtu akiwa jehanamu, huyu tajiri anamwambia Abrahamu amtume Lazaro arudi tena duniani akaonye ndugu zake watano ili wapate kutubu. Abrahamu anamwambia ndugu zako. Abrahamu ni imani. Abrahamu anamwambia ndugu zako wako na Musa. Yaani Abrahamu anamwambia, Abrahamu ni imani, anaambia ndugu zako huko chini wako na amri za Mungu, wasiposikiza amri za Mungu watubu, watakujapo mahali kwako. Na kama watasikiza amri za Mungu, kama watamsikiza Musa ambao ni amri za Mungu, hata mwingine afufuliwe kutoka kwa wafu, bado hatafanya nini? Bado hawatamsikiza. So tunaona hapo hivyo Abrahamu anatambua, Abrahamu anamtambua Musa. Yule mtu akiwa jehanamu analia, anamlia Abrahamu amtume Lazaro. Abrahamu amemwambia hapana, huko chini kuna Musa. Musa alikuwa duniani wakati huo, Abrahamu yuko paradiso wakati huo. So Abrahamu akiwa paradiso anamtambua Musa akiwa duniani. Abrahamu akiwa paradiso anatambua amri za Mungu ambazo ziko chini duniani. So hizi hauwezi kuzitenganisha. Musa anamshuhudia Abrahamu, Abrahamu anamshuhudia Musa. Abrahamu akiwa paradiso bado alimshuhudia Musa. So hiyo ndio message ya Abrahamu kwa wale watu ambao wako jehanamu na kwa wale watu ambao wako duniani. Abrahamu bado message yake ni ile ile, neno la Mungu alizeheki. Kwa kila kizazi neno la Mungu linabaki vile vile jipya. Kwa maana ndugu zake ambao ni sisi tuko hapa. Imani ambaye ni Abraham inatuambia tuko na Musa. Musa ni amri za Mungu. So kama tutamsikiza Musa, hata Yesu Kristo, Injili, hata imani, samani, wokovu, hata neema ije ihubiriwe, kama tunampinga Musa, then hatutapokea hata Yesu Kristo. Kwa maana watu wengi sana ambao wanapinga amri za Mungu, wote, si almost, wote wako nje, hawana Yesu Kristo. Watu wote ambao wanapinga amri za Mungu, hao watu wote hawana Yesu Kristo.
Amina.
Wote hawana.
Amina.
Watamtoa wapi? Watamtoa wapi? Wataanza vipi? Amri ya Mungu ukiangalia zaidi ni neno.
Yesu anasema huwezi ishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha nani? Cha Mungu. Neno linalotoka kwa Mungu ni ile ile Kutoka 20:1. Maneno haya yakatoka kwa kinywa cha Mungu. Usiwe na miungu mingine, usifanye sanamu ya kuchongwa, usilitaje jina la Mungu bure, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase, waheshimu wazazi wako, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, usitamani vya jirani yako. Hilo ni neno lilitoka kwa kinywa cha Mungu. Hiyo ni amri ya Mungu. Then kama hauishi katika hiyo neno litokalo kwa kinywa cha Mungu, utampata wapi Yesu Kristo? Laini ni hiyo, neno ni hilo. So Abraham anamshuhudia Musa, anatuambia kwamba tuko na amri za Mungu. Amri za Mungu sichanganyikiwe, tukifika tutaziangalia, lakini kwa sasa kwa mnijibu wa wale ambao pia wanaweza ulizana maswali, amri ya Mungu, kitu cha kwanza, amri ya Mungu ikikutana na mwanadamu inamuonesha dhambi. So kuna kazi tatu muhimu sana za amri ya Mungu. Inakuonesha dhambi, Warumi 3 mstari wa 19 na 20. Baada ya kuonyesha dhambi, inakupa wahuzunika, wageuka kutoka kwa dhambi, wapata toba, weka imani kwa Yesu Kristo. Warumi 3 mstari wa 20. Anza 19 na 20. Hiyo ndio kazi ya kwanza ya amri. Kazi ya pili ya amri, baada ya kuona dhambi zako, kuhuzunika, kushuka, kuomboleza, moyo wako kuvunjika, kupondeka, Mungu akwambia usizini na umezini, usiibe na umeiba. So inakuonyesha, inakupatia knowledge of sin. Kazi ya pili sasa, baada ya hapo ufanye nini sasa? Umekiri, umegeuka. Kazi ya pili ni inakuelekeza kwa damu. Waibrania 9 mstari wa 22. Torati, kwa maana sheria inataka kila kitu kisafishwe kwa damu. Sheria inadai kila kitu kisafishwe kwa damu, na pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. So sheria inakwambia umejua dhambi zako, wewe ni mwenye dhambi, umegeuka kwa dhambi zako, umetambua dhambi zako, umezikiri. Inakwambia sasa nenda kwa damu. Sheria inakwambia nenda kwa damu. Kama hakuna damu, hizi dhambi hazitaondolewa. So unapoongozwa na sheria kwa damu, kwa imani katika ile damu ya Yesu Kristo, kwamba Yesu amemwaga damu kwa Mathayo 26:28, hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Dhambi yako inapotoka kwa imani. Kazi ya tatu ya amri ni kwamba Mungu anaandika amri zake katika moyo wako na katika mawazo yangu ili zipate kukuongoza. Hii ndio kazi ya tatu ya amri. Iko kwa Waibrania 10 mstari wa 16. Mungu anasema nitafanya nao agano. Amri zake atazitoa katika vibao vya mawe, alafu ataandika katika mioyo yetu na ataandika katika akili zetu ili zituongoze katika uzimani. Alafu katika Ezekieli Mungu anatupatia Roho wake Mtakatifu. Ezekieli 36 mstari wa 27 anatupatia Roho wake ili atuongoze katika amri zake. So hiyo bado ni kazi ya tatu ya amri. So kwa neema ya Mungu tumeangalia kuhusiana na amri na pia uhusiano wa imani na amri. Venye Abrahamu yuko paradiso, anaambia yule tajiri akiwa kuzimu, yuko na Musa huko, uko na amri. So nikienda kwa imani, imani inani point kwa amri. Nikienda kwa amri, amri inani point kwa imani. Genesis ni Musa anaandikia kuhusiana na Abraham. Hawatengani. Ibada nyingi za watu watasimama kama wanafiki hiyo siku ya mwisho, na watu wengi watashangaa kwa sababu watamwona Musa, wataona Yesu, Abrahamu, Musa wako pamoja. Sasa mimi na wewe ndio tuonekana wanafiki. Ni sawa na unajaribu kugonganisha watu wakosane, alafu unakaa unakuja unakuta wamekaa pamoja. Sasa wewe ndio unaonekana kama mnafiki, na wachungaji wengi watakuwa hivyo. Wale kusema Imani iko kando, matendo iko kando, wokovu uko kando, watawapata wote wako pamoja. So ni hivyo, nisiwe hivyo, usiwe hivyo, pata toba wale ambao wako hivyo. Neno la Mungu lituoshe. Kwa hiyo pia tunaweza angalia uhusiano wa imani na toba, imani na toba. Yohana anaashiria toba. Tuangalie Mathayo, tunaweza angalia Mathayo, acha nifike Mathayo 3, uhusiano wa Yohana Mbatizaji na Abraham inamaanisha toba na imani. Na mtu yote ambaye anasema yuko na imani ya wokovu lazima awe na toba. Kuna injili ambao ni gushi, imetoka kuzimu, na watu wengi sana wanaikumbatia, kwa sababu watu wanaikumbatia wako na dhambi ndani ya mioyo yao na mioyo yao haijaoshwa. Sasa wanaikumbatia kile kitu kichafu ambayo inasema nikishaokoka niko na imani, sasa sihitaji kutubu. Sihitaji kutubu kwa sababu nimeamini kwamba nimesamehewa sasa na hata milele. Sasa sihitaji kutubu. Unasema una imani, una Abrahamu na una Yohana. Na Yohana anamtambua Abrahamu. Yohana anamshuhudia Abrahamu. Utashangaa mbinguni utamwona Abrahamu na Yohana wanasalimiana, wanaongea, wanatembea. Utaona toba na imani zinatembea. Utaonekana mnafiki, nimeokoka, mimi situbu. Ina maana kuna kitu ambacho mimi na wewe bado hatujaelewa. Ina maana kuna kitu hatujaelewa, lakini tukija kwa maandiko tukiona Yohana, toba inatambua imani. So ni imani gani ambayo uko nayo, niko nayo ambayo haitambui toba? Ni imani gani? Hii ni ile imani ya mashetani. Hivyo ndio Yakobo anasema, imani ambayo haina kazi za kugeuka, haina matunda ya kugeuka kutoka kwa maovu. Imani ambayo uko nayo lazima iwe na matunda. Imani ambayo tuko nayo iko na matunda ya kugeuka kutoka kwa maovu.
Amina.
Utaokoka vipi? Utapataje imani bila toba, bila matendo ya kugeuka kutoka kwa uovu? Haiwezekani. Abrahamu hawezi kukubali wewe uitwe mtoto wake kama hujakutana na Yohana. Manake imani iko na matendo. Na kweli ukiwa na imani utakuwa na matendo ya toba. Naweza soma Yohana, Mathayo 3 mstari wa kwanza.
Mathayo Mtakatifu 3 kuanzia mstari wa kwanza. Siku hizo Yohana Mbatizaji alikuja akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni ukaribu.
Yeah. Yohana alikuja akihubiri, anahubiri nini? Toba, tubuni. So Yohana alikuwa anahubiri toba kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana alikuwa anahubiri toba. Injili ya Yohana, Mungu alimtuma Yohana ahubiri toba. So wakati naona Yohana, John the Baptist, wakati naona Yohana naona toba. So hilo toba ni kugeuka kutoka kwa njia mbaya, na toba inagharimu kuchange mind, kuchange moyo na kuchange matendo. Kugeuka kutoka kwa matendo mabaya kuja katika matendo mazuri, na inagharimu imani hiyo. Naweza soma mstari wa 8,
Yohana Mathayo 3 mstari wa 8.
unaweza anza 7.
Mathayo Mtakatifu 3 kuanzia 7. Lakini alipowaona Mafarisayo na Masadukayo wengi wakija ili kubatizwa, aliwaambia, nyinyi watoto wa nyoka, ni nani aliyewaonya kuikimbia ghadhabu inayokuja? 8. Basi zaeni matunda yastahiliyo toba.
Yeah. Vile vile maandiko yako. Yohana anaona Mafarisayo wanakuja, lakini akiangalia Mafarisayo, Yohana anatafuta aone matunda ya toba, matendo yao yamebadilika vipi? Yohana anaangalia, haoni matendo yaliyobadilika. Yohana anaangalia, haoni matendo iliyobadilika. Anaona hata ndani ya mioyo yao hawana imani.
Yaani ndani ya mioyo yao hawana Abrahamu. Yohana haoni Abrahamu ndani. Abrahamu ni imani. Imani ya kwamba nilikuwa naishi hivi, lakini sasa kwa uwezo wa Mungu nimegeuka kutoka kwa yale maovu. Yohana akiangalia mioyo ya Mafarisayo anaona hawa bado ni watoto wa nyoka. Kwa nini? Hawana imani. Hawana hiyo imani ambayo wanaona kwamba sisi ni waovu kwa uwezo wa Mungu, Mungu tugeuze. Na tulikuwa tunaishi hivi, lakini neno la Mungu limetupatia imani, tumeisikia, tukageuzwa. Sasa tunaishi maisha haya. Tulikuwa wanafiki katika sinagogi, lakini sasa tumetambua unafiki wetu, tumekiri na tumewacha. Tunamtaka huyu Yesu Kristo kwa kuwa tumeacha haya. Yohana anatafuta hayo, anaona hakuna hata Abrahamu ndani ya mioyo yao. Anaambia nyinyi ni watoto wa nyoka. Na ile imani ambayo wako nayo ni ya baba yao Ibilisi. Kwa sababu haina matunda ya toba. Mumegeuka kwa nini? Matendo gani yanaonyesha kwamba umegeuka kutoka kwa uovu? Kama hakuna matendo ambayo yanaonyesha kwamba umegeuka kutoka kwa uovu, Yohana toba inakwambia wewe si mtoto wa Abrahamu. Yaani hauna imani. Tote kama utasema mimi nimeokoka, lakini hakuna, hujawahi kupitia toba, hujawahi kupitia kwa mkono kwa uwezo wa Mungu wa Yohana. Yohana akakubatiza kwa kiroho kwamba huzuni ya kimungu ikaingia ndani ya moyo wako, ukahisi Bwana unachomeka, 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 ukaanza kukiri maovu yako mbele za Mungu. Ukikiri huku unageuzwa. Kama haijawahi kutokea hivyo, haujawahi kuwa na imani, haujawahi kuokoka, kwa sababu Yohana toba ingekutambua. Toba ingekutambua.
Amina.
Watu ambao wameokoka kweli, toba inawatambua.
Amina.
Toba inawatambua. Alafu imani pia Abraham inawatambua. Alafu Yesu ambaye pia anamtambua toba, anamtambua Yohana pia atakutambua, atawatambua. Lakini kama utambuliki na Yohana, utambuliki na Yesu Kristo. Kama utambuliki na Yesu Kristo, utambuliki na Abrahamu. Kama utambuliki na Abrahamu, utambuliki na Musa. Watambulika na Ibilisi chini kuzimu. So hizo si vitu vya kuseparate. Tumeona imani, tumeona toba, tumeona amri za Mungu, tumeona wokovu, tumeona neema. Hizi vitu tano si za kuseparate, zinashuhudiana. Zinashuhudiana. Endelea tafadhali.
Basi zaeni matunda yastahiliyo toba,
Basi zaeni matunda yanayostahili toba. Yaani leteni wazi matendo. Matendo yanaonyesha kwamba mumegeuka kutoka kwa uovu wenu. Leteni wazi matendo ya Ezekieli 18:30 na 31. Ni wapi mumetupilia, ni wapi mumegeuka kutoka kwa maovu yenu? Ni wapi mumetupilia mbali maovu yenu? Ni wapi? Hakuna. Basi hamna imani. Na ubatizo hauwafai. Hamufai ubatizo wa toba. So toba inakataa. Kwa sababu toba inatambua imani. Shuka chini kidogo tafadhali.
wala msidhani mnaweza kusemezana
Ya, anawaambia wala msidhani mnaweza kusemezana, kwa sababu ni kama alikuwa anasemezana, wanasemezana. Anaambia toba inawaambia msisemezane hapa, msisemezane.
ati sisi tunaye Abrahamu
Eti sisi tunaye Abrahamu baba yetu.
baba yetu. Kwa maana nawaambia kuwa
Kwa maana nawaambia kuwa toba inawaambia kuwa
Mungu anaweza kumwinulia Abrahamu
Mungu anaweza kumwinulia Abrahamu
watoto kutoka katika mawe haya.
watoto kutoka kwa mawe haya. Ni kwa nini anaenda katika hii statement? Ni kwa sababu Mafarisayo hawana imani ndani yao, lakini wanataka toba, wanataka ubatizo wa toba. Anawaambia no, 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 no. Imani Abraham anaendana na toba. Abraham ndo baba pia mmojawapo wa kwanza Mungu akimuita. Okay, kuna wengi watakatifu, kuna Noa, kuna lakini hapo kwa Abraham pia ndio Mungu anafanya pia agano lake, anatangaza agano lake la kuokoa watu wa mataifa, na anatangaza kwamba atabariki watu wa mataifa. So Abraham pia anakuwa baba wa kwanza wa imani kutubu. Abraham alikuwa anaabudu miungu. Abraham anatubu, anageuka kwa miungu yake ya babake, anawachana nayo. So Abraham pia anamtambua Yohana. Abraham anatambua injili ya Yohana kwa uwezo wa Mungu.
Watu wanatambuana. Abraham hakubaki na miungu, anaenda Canaan, ana miungu ya babake Tera. Alitupilia mbali, aliwacha miungu ya babake, na hii ni toba, kutupilia mbali uovu ambao umekuwa ukiishi. Watu wanatambuana. Na amebarikiwa mtu yule kwa uwezo wa Mungu ambaye ataelewa jinsi hawa wana relate, wanapatana, alafu katika moyo wake pia apatane hivyo nao katika moyo, na watakuja kuishi katika moyo wako. Utakuwa na toba, utakuwa na imani, utakuwa na wokovu, utakuwa na neema, zitakuwa zina flow tu, zina flow tu. So Abraham anaona mioyo yao, anaambia nyinyi si watoto wa Abrahamu. Yesu aliwaambia hivyo hivyo, nyinyi pia si watoto wa Abrahamu. Akamwambia leteni, anaambia leteni matunda yanayostahili toba, leteni matunda ambayo yanaonyesha nyinyi ni watoto wa Abrahamu. Yesu aliwaambia hivyo. Hapa ni vile vile Yohana pia anawaambia leteni matunda ambayo yanaonyesha nyinyi mmetubu. Yaani venye Abraham alifanya, leteni matunda ambayo yanaonyesha pia nyinyi mmefanya hivyo hivyo. So neno la Mungu liko hivyo, na huo ndio upanga. Huu ndio upanga wa neno la Mungu. Ni mimi na wewe nisijaribu kubadilisha hili neno. Niliache hivyo hivyo hilo neno linikate, linichonge, liniumize pole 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 mpaka liingie ndani, likubadilishe.
Amina.
Na lizidi kunibadilisha na lizidi kutubadilisha. Zaidi ya yote wale ambao wanasikia pia katika mtazamo wa kupinga, Mungu anataka uweke kiburi chako chini. Wale ambao wanasikiza katika hali ya kupokea, Mungu anataka uzidi kunolewa na uzidi kupokea kwa uwezo wa Mungu. So acha tuone Abrahamu pia uhusiano wake na toba. Angalia Genesis 12, Mwanzo 12. Before usome Mwanzo, tunaweza anza soma Joshua, inaweza kuwa vyema zaidi. Kitabu cha Yoshua 24 mstari wa pili.
Yoshua 24 mstari wa pili.
Yeah. Tafadhali.
Yoshua 24 mstari wa pili. Yoshua akawaambia watu wote,
Yoshua akawaambia watu wote,
hili ndilo Bwana wa Israeli asemalo,
hili ndilo Bwana wa Israeli asemalo, hapo zamani baba zenu
hapo zamani baba zenu pamoja na Tera baba yake Abrahamu na Nahori
pamoja na Tera babake Abraham pamoja na Nahori
waliishi ng'ambo ya mto Efrati,
waliishi ng'ambo ya mto Ifrati. Waliishi ng'ambo ya mto Ifrati, mahali Abraham alikuwa anaishi kabla Mungu aje kumwita. Alikuwa huko ng'ambo ya Ifrati.
na waliabudu miungu mingi.
Waliabudu miungu mingi. Sara alikuwa tasa. Tera anampatia Abraham kasanamu, anaambia huyu muombe, Sara atapata mtoto. Abraham anachukua masanamu wengi wengi, huyu ameshindwa, anachukua huyu, anachukua huyu, anachukua huyu, anachukua huyu, anachukua huyu. Miungu ile inakuwa miungu mingi sana. Ni sawa na unatembea kwa waganga, unakuja na mganga huyu atakusaidia, mganga huyu atakuponya hilo gonjwa, mgonjwa. Unaenda kwa waganga, unakuta umeenda kwa waganga wengi. So Abraham alikuwa na miungu mingi sana. Abraham anamtambua Yohana. Tuangalie mstari wa Genesis 12.
Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Yohana anaashiria toba, Abraham akiwa na miungu mingi. Naweza kusoma tafadhali?
Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza.
Naam.
Bwana akawa amemwambia Abrahamu,
Bwana akawa amemwambia Abraham,
ondoka katika nchi yako,
ondoka. Abrahamu, ondoka. Ondoa mahindi yako hapo, ondoa moyo wako hapo, alafu nataka nione matendo yako kwamba umeondoka hapo. Hiyo sehemu ya ng'ambo ya Ifrati. Ondoka hapo na uondoke na kila imani huko. Waache kila miungu ambayo umekuwa ukisikia. Yaani tupilia kila kitu Abraham, ondoka. Na hii ni toba. Huyu ndio Yohana.
waache watu wako na nyumba ya baba yako,
Waache watu wako, waache nyumba ya babako,
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alafu Mungu anampatia ahadi, anaambia nitakufanya taifa kubwa. Yaani miungu yote umeitumikia, hujawahi kupata mtoto katika miaka 75. Mungu anakuambia sasa, anaambia Abraham sasa sikiza.
Mungu sasa mwenye nguvu atakupatia watoto wengi ambao hata venye alikuwa atembea kwa waganga alikuwa anataka mtoto mmoja, at least mtoto mmoja, nisaidie wewe Mungu, nisaidie. Mungu anambia, Mungu atakupatia watoto wengi, ondoka kwa hii miungu. Abraham anapata toba, anabadilisha mawazo yake, anabadilisha moyo wake na matendo. Matendo yanayostahili toba yanaonekana kwa Abrahamu.
Amina.
Abraham angekuwa kipindi cha Yohana, alafu Abraham aje kwa Yohana, Yohana awe mbali, amwone Abraham anakuja, Yohana angemkumbatia Abraham, alafu ambatize Abraham, amwambie Abrahamu, matendo ya toba yameonekana kwako, sasa muamini Yesu Kristo. Abraham angeifanya hivi. So imani, toba inatambua imani. So hakuna kitu kama nimeokoka, niko na Kristo, mimi sina toba. Hakuna kitu kama hiyo kwa maandiko. Makanisa 7 ya kiroho kabisa. Hapa katika makanisa 7 sijaona kanisa ambalo linaitwa haya majina ya sahihi. So inamaanisha haya makanisa ndio pila, ndio nguzo. Yaani ndio bora zaidi ya haya ambayo yako sahihi. Na haya makanisa mengi yalikuwa yanaanguka. Na ujumbe Yesu alikuwa anawaambia wokovu ambaye ni Yesu, wokovu kutoka mbinguni, akiwa amekaa mkono wa kuume wa Mungu, anaandika waraka, barua. Kiambia, waambie watubu hao. Nitaja kutoa kinara cha taa, waambie watubu hao. La sivyo nitawachapa, waambie watubu wale. La sivyo nitaua watoto wao, waambie watubu wale. Mafundisho ya Jezebeli, waambie watubu wale, la sivyo nitawatapika. Bado wokovu ikiwa mbinguni, neema ikiwa mbinguni, bado ilitambua toba. Na katika hayo makanisa lazima yawe na imani ili waweze kutubu hizo dhambi ambazo wanaambiwa. Wasipokuwa na imani watatubuaje? So kama una imani hauna toba, hauna toba hauna imani. So ni mafundisho gushi ya kutoka kuzimu, na wale wanashikilia hayo hata baada ya Mungu kuturekebisha na watoto wa Ibilisi, hawako katika ukoo wa Yesu Kristo. So tukiangalia pia imani inatambua manabii. Abraham alimwambia huyu tajiri akiwa kuzimu, alimwambia wewe uko na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia wewe uko na manabii huko. So imani inatambua manabii. Imani inatambua manabii. Kuko na imani ambayo imekuwa ikiendelea kwamba manabii wamepitwa na wakati. Manabii wamepitwa na wakati. Unabii umepitwa na wakati. Hapana. Imani inatambua manabii. Unaweza kusoma tafadhali Luka.
Luka 16 mstari wa 29. Abrahamu akajibu, ndugu zako wana Musa na manabii, wawasikilize hao.
Ya. Ndugu zako wana Musa na wana amri na manabii. So unabii bado unaendelea. Unaendelea kutimizwa. Unabii tunaongoja zaidi ni kuamka kwa mpinga Kristo na kuja kwa Yesu Kristo. Unabii lazima uendelee katika kanisa. Kanisa la kweli linatazama mafundisho ya unabii. So makanisa ambao hayatambui messages za ufunuo za end times, hayo ni makanisa ambao hayana imani. Hayana imani, ni makanisa ya uongo. Hayana imani kwa sababu, asante Mungu akubariki, kwa sababu Abraham anatambua manabii. So katika kila kanisa ambalo umeka mguu ama huko, inafaa ujiulize, ama hata wewe mwenye personal unaamini unabii. Wacha ule unabii ambao mtu anatoa, anakuambia toa pesa hii nikutolea unabii. Si huo. Toa kitu fulani nifanye unabii. Njoo uchukue mafuta, njoo uchukue maji, njoo uchukue chumvi. Huo si unabii. Unabii wa kweli ni kupitia neno la Mungu, na kile ambacho Mungu anakufunulia lazima kiambatane na neno lake.
Amina.
So unabii huko, kuna juzi juzi kwa uwezo wa Mungu, juzi juzi tu kwa uwezo wa Mungu, mtumishi mmoja alilala na akapata maono juzi tu, mwezi umeisha, Kuhusiana na wimbi kubwa. Wimbi kwa maandiko inamaanisha vita. Licha kwa vita vimekuwa, lakini huo mwezi alipopata hiyo ndoto ilienda tu mwezi. Na dada mmoja pia katika kusanyiko hilo hilo alipata ndoto kama hiyo. Ana kitu kikubwa sana kinatisha kinakuja, watu wanakimbia, watu wanakimbia, watu wanakimbia, watu wanakimbia. Huyu mwingine ako na wimbi kubwa sana, lilikuwa limeinuka kubwa zaidi, lilikuwa linapiga kila kitu, lakini Biblia ikabaki pale pale na haikutingishika. Mambo mingi yalitingishika, wakahifadhiwa kwa mwamba. Huu ulikuwa ni unabii. Kumbe ilikuwa tu mwezi huo watu wapoteze maisha. Vita vikubwa sana vilienuka, vikubwa, licha kwa vita vimekuwa, lakini Mungu alikuwa anaongea kuhusiana, kuna wimbi kubwa linakuja. Ilikuwa tu ni mwezi mmoja, ikawa hivyo. So unabii bado unaendelea, Mungu bado ananena. Na kuna wengine pia naamini katika sehemu tofauti tofauti Mungu anawaenenea zaidi na zaidi. Kwa watumishi ambao Mungu amewabariki pia wamekuwa wakieleza mambo ambayo yanayokuja na Mungu awabariki. So unabii uko, unabii upo. Kuna unabii ambao personal mtu ameonyeshwa kuhusiana na wewe, na kuna unabii general, kile ambacho kinakuja kufanyika katika ulimwengu. So hizi ziko na tunaambiwa tusiquench, usimzime roho. Ya yale makanisa ambayo yanakataa unabii hayana imani, hayamtambui Abraham na Abraham hawatambui. Lakini kanisa ambalo linatambua unabii, Abraham anawatambua. Na si eti kanisa ambalo linafundisha. Kuna tofauti ya kufundisha unabii. Waweza fundisha unabii lakini hauna imani. Waweza fundisha unabii lakini hauna Yesu Kristo ndani, kwa sababu ile mfumo wa maisha unaishi. Unaweza kufundisha vizuri sana end times, ukafundisha venye mpinga Kristo atainuka, ukafundisha kila kitu sawa kabisa, lakini wewe mwenyewe uko na shida, unalala na wanawake. Wewe mwenyewe uko na shida, unaishi maisha machafu. So hiyo inakuwa tu ni knowledge, ni head knowledge. Lakini Mungu haongei kupitia wewe. Ni kile ambacho umeshika ndio unakipeana, si kile ambacho Mungu anakuzungumzia. Maanake Mungu hafanyi kazi na watu wachafu. Lazima kwanza wasafishike na waishi maisha masafi wao wenyewe. So usione kila kanisa ambalo linafundisha unabii katika mafundisho haya useme mtumishi wa Mungu kwa uwezo wa Mungu alieleza kwamba kanisa la kweli ni lile linafundisha unabii. Alafu kwa hiyo point peke yake, alafu ukae mahali unafundisha unabii kweli, mafundisho mazuri kweli, lakini pia usiangalie tu unabii, angalia haya yote. Angalia unabii ndani ya hilo kanisa, angalia toba, Yohana yuko ndani ya hilo kanisa, angalia Yesu ambaye ni utakatifu, Yesu ambaye ni wokovu, Yesu ambaye ni neema, yuko ndani ya hilo kanisa. Angalia amri za Mungu zinafuatwa kuanzia 1 mpaka 10. Si 4 tu peke yake venye watu tunafanya. Ya sisi ni wasabato kwa neema ya Bwana kwa sababu ya amri za Mungu. Lakini hatuangalii tu kwa sababu tunaweka sabato na tunafundisha end times, basi sisi ni wa kweli. Mwaishi maisha gani? Mwaishi maisha gani? Manake wako washerati ambao nawajua wanafundisha unabii. Na ni sawa na Abraham anasema mko na manabii huko. Na utafikiri haraka nimepata kanisa la kweli, manake hawa wanafundisha unabii kweli kabisa, lakini ni washerati wakubwa kabisa, ni walevi wakubwa kabisa, ni wachawi wakubwa kabisa. So Mungu anataka uelewe, Mungu anataka nielewe, ni vipengele vyote vinaenda moja hadi nyingine, na naangalia hii, nikiangalia hii, nikiangalia hii na nikiangalia hii kwa uwezo wa Mungu. So hiyo ndio kupambanua. Pia tunaangalia mitume. Mitume ni wale Yesu aliwachagua. Mitume ni wale 12. Mitume wanatambua imani. Mitume wanatambua imani. Unaweza angalia Mathayo 1:1. Kitabu cha Mathayo kimeandikwa na Mathayo ambaye alikuwa mtoza ushuru, ambaye alichaguliwa na Yesu Kristo kuwa mitume.
Mathayo 1:1. Habari za ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
Yeah, rejelea mara ya mwisho tafadhali.
Mathayo Mtakatifu 1:1. Habari za ukoo wa Yesu Kristo,
Habari za ukoo, habari za ukoo wa Yesu Kristo. Mathayo anaandika habari za ukoo wa Yesu Kristo,
mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu. So Mathayo ambaye ni mtume na Mtume wa Yesu Kristo katika wale 12 anamtambua Abrahamu. Mitume wanatambua imani. Imani kwamba imemzaa Yesu Kristo. Mitume wanatambua imani inazaa wokovu. Mitume wanatambua imani, Abrahamu alimzaa Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Abraham. Hivyo ndio mitume wanatambua. Wanatambua imani inazaa wokovu. So pia tukiangalia Yakobo ambaye ni mfasi wa Yesu Kristo, disciple wa Yesu Kristo, wafasi wa Yesu Kristo, ambaye pia ni ndugu yake Yesu Kristo, walishiriki tumbo moja na Yesu Kristo. Anamtambua Abraham. Yakobo 2 mstari wa 23.
Yakobo 2 mstari wa 23. Kwa njia hiyo yakatimizwa yale maandiko yasemayo, Abrahamu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki,
Yakobo anasema Abraham alimwamini Mungu, Abraham alimwamini Mungu na Abraham akahesabiwa kwake kuwa ni haki,
naye akaitwa rafiki wa Mungu.
naye akaitwa rafiki wa Mungu. So tunaona ndugu yake Yesu Kristo ambaye walishiriki kitovu kimoja na Yesu Kristo, walinyonya titi moja na Yesu Kristo, walioshwa na mama mmoja, walipelekwa kutahiriwa na mama mmoja. Anatambua hivyo, anatambua imani ya Abrahamu, imani ya Abrahamu. So wanadamu wakiwa kwa imani ya Abrahamu lazima watakuwa na uhusiano na amri za Mungu, watakuwa na uhusiano na Musa, watakuwa na uhusiano na Yakobo, watakubaliana na venye Yakobo anaeleza kuhusiana na imani. Lazima itoe matendo. Yakobo anaelewa imani ya Abrahamu ilitoa matendo, na Yakobo anaelewa kwamba Abrahamu hakuhesabiwa haki tu kwa imani, lakini pia kwa matendo ya Mungu. Tuhesabiwa haki kwa imani ya Yesu Kristo na pia tutapewa matendo ya Mungu, ili tukisimama mbele ya vitabu vya matendo, matendo ya Mungu yawe pale yatuokoe. Alafu jina letu likiangaliwa katika kitabu, imani ya Yesu Kristo hiyo pia imetuokoa. Ukianguka kwa vitabu vya matendo, ukianguka kwa matendo ya Mungu, umeanguka katika imani ya Yesu Kristo. Ukianguka kwa imani ya Yesu Kristo, umeanguka katika matendo ya Mungu. So zote lazima ziambatane. Haujaelewa? Ukianguka kwa vitabu vya matendo, mtu yote ambaye atasimama alafu asomwe matendo yake yawe Ufunuo 21:8, ameanguka katika vitabu vya matendo. Ile imani ya Yesu Kristo haiwezi muokoa. Faith alone cannot save you. Imani peke yake haiwezi kukuokoa. Yakobo anasema hivi. So lazima kwa uwezo wa Mungu, yale matendo ya Mungu, nikisimama katika vitabu vya matendo, matendo tushapewa tayari, ni utiifu wa kutembea. Matendo ya Mungu kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu, lazima pale ushinde katika vile vitabu vya matendo, ili jina lako likisomwa lipatikane katika ile imani. So imani ya Yesu Kristo inakuokoa wakati imeambatana na matendo ya Mungu yaliyo katika vitabu. So hizi mbili hauwezi separate. Yakobo anatambua hivyo. Yesu anasema utawajua kwa matunda. Matunda ni matendo. Matunda ni matendo. Tendo gani linatoka kwako? Ni tendo la Mungu ama ni tendo la shetani? Ukiwa na imani kweli, vile Yakobo anaeleza na Yesu, ukiwa na imani kweli, tunda lako ni gani? Tunda langu ni gani? Likiwa ni tunda limeoza, basi na maisha tendo limeoza hili. Na hata kwa vitabu mimi sina matendo ya Mungu. Lakini kama ni tendo kwa uwezo wa Mungu na ushuhuda wa wokovu, umekuwa na Yohana pale, umekuwa na amri zikakuonyesha kila kitu na kila kitu kawa sawa, halafu tunda ni la Roho Mtakatifu, utulivu, wema, amani, upendo. Then umepita katika matendo, vitabu vya matendo ya Mungu, alafu Yesu anasema jina lako liko katika kitabu.
Yaani uko na imani ya Mungu, ya Yesu na matendo ya Mungu. Huo ndio wokovu, Petro. So hivyo ndio Yakobo anaelewa na anaamini. Pia tunaweza angalia Yohana 8 mstari wa 57 na 58.
Yohana Mtakatifu 8 mstari wa 57 hadi 58. Wayahudi wakamwambia, wewe hujatimiza hata miaka 50, wewe wasema umemwona Abrahamu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kabla Abrahamu hajakuweko mimi niko.
Endelea.
Yohana Mtakatifu 8 kuanzia 57.
58 umefika?
58. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, kabla Abrahamu hajakuweko mimi niko. Ndipo wakaokota mawe ili kumpiga, lakini Yesu akajificha naye akatoka hekaluni.
Yeah. Tunaweza pia kusoma Yesu analeta wazi kabla Abrahamu alikuwa. Yesu anamtambua Abrahamu. Tunaweza angalia pia verse ya 56.
Yohana Mtakatifu 8:56. Baba yenu Abrahamu alishangilia kwamba angeliona siku yangu.
Baba yenu Abrahamu angeshangilia kwamba angeiona siku yangu.
Baba yenu Abrahamu alishangilia kwamba angeliona siku yangu, naye akaiona na akafurahi.
Ya Abrahamu akaiona siku ya Yesu naye akafurahi. So Abrahamu ni imani. Imani huwa inafurahia ikiona wokovu. Imani huwa inafurahia ikiona wokovu. So Abraham aliona siku za Yesu Kristo na akafurahi. Abraham alikutanaje na Yesu Kristo? Mungu alikuwa anashuka katika Genesis 18. Mungu alishuka na wawili. So Abraham aliona hizo siku, akawaosha miguu, akawapatia chakula. Abraham akikutana na Melkizedek, Genesis 14. Abraham anakutana na Melkizedek 18. Melkizedek ni Yesu Kristo. Abraham anakutana na Melkizedek, anafurahia. Melkizedek anambariki Abraham, Abraham anatoa fungu la 10. So Abraham alikutana hizo siku za Yesu Kristo na akafurahia. Genesis 22. Abraham anaenda kumtoa Isaka. Mungu analeta mwana kondoo. Mungu analeta kondoo. Kondoo ambaye ni Yesu Kristo, kondoo dume, kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Abraham anafurahia kumtoa Isaka na kumweka Yesu Kristo ambaye ni kondoo. So Abraham aliona siku za Yesu Kristo na alifurahia. So imani kila wakati inafurahia katika wokovu. Na ukiwa na imani utafurahia katika wokovu mpaka katika matendo ya wokovu na matendo ya imani. Itakuwa tu ni furaha. Itakuwa tu ni furaha. So tukiwa tunaelekea kumaliza, Mungu pia. So tunaangalia Mungu anaongeaje kuhusiana na Abrahamu. Mungu sasa, Mungu anaongeaje kuhusiana na imani ya Abrahamu, ambayo imani ya Abrahamu haijaachana na matendo, haijaachana na Yohana, kwa sababu Mungu akikubaliana na Abrahamu, imani inamaanisha amekubaliana na amri, amekubaliana na toba, amekubaliana na neema, amekubaliana na wokovu, kwa sababu hawa wote wanakubaliana. Unaweza kusoma Genesis 18:19. Genesis 18:19. Hapa tuwe makini pia.
Mwanzo 18 mstari wa 19.
Waweza kuanza 17.
Mwanzo 18 mstari wa 17. Ndipo Bwana akasema, je, nimfiche Abrahamu jambo ninalokusudia kufanya?
Ya, hiyo Bwana imeandikwa na capital katika King James. Ikiandikwa na capital inamaanisha Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu akasema nimfiche Abraham, nimfiche huyu Abraham yale ambayo anaenda kufanya Sodoma, nimfiche. Lakini kwa sababu Abraham ni rafiki ya Mungu, Mungu anashindwa kumficha Abraham. So wale watu ambao wako kwa imani, Mungu anashindwa kuwaficha siri zao, siri zake. Kile kitu ambacho Mungu anaenda kufanya, anasema hichi nikizuie, hiki nikifiche. Ukiwa sawa katika imani ya matendo, imani yenye toba, imani yenye wokovu, imani yenye neema, imani inayoambatana na utiifu katika amri za Mungu, Mungu anasema nimfiche. Mungu anasema siwezi mficha huyu. Mungu anasema siwezi kumficha huyu. Lakini kama una imani ya Abrahamu yenye matendo, yenye utiifu wa amri, kila kitu Mungu anakuficha. Mungu anasema naficha uso wake. Katika Isaia 59 mstari wa 2 anasema kwa ajili ya dhambi zetu Mungu anaficha uso wake. Kwa nini? Hauko katika amri, hauko katika matendo, unaishi maisha machafu. Mungu anasema huyu naficha uso wangu. So hata siri zake Mungu anaficha tu. Ndio unapata mtu anahubiri mambo ya kushangaza tu, na mtu anachanganyikiwa kabisa. Ni kwa sababu Mungu akificha uso wake kwako utachanganyikiwa. Shetani anang'arisha uso wake kwako. Kwa nini Mungu anasema siwezi kumficha Abrahamu? Ya Mungu alimfunulia kile ambacho alikuwa anaenda kufanya Sodoma. Mungu anamfunulia. Mstari wa 18,
Hakika Abrahamu atakuwa taifa kubwa na lenye nguvu. Kupitia kwake mataifa yote ya dunia yatabarikiwa.
mstari wa 19 ambao tunataka tuangalie.
Kwa maana nimemchagua yeye ili kwamba aongoze watoto wake na jamaa yake kumtii Bwana, wawe waadilifu na kutenda haki, ili Bwana atimize ahadi yake kwa Abrahamu.
Nisome King James verse 19. Asante kwa hiyo. Acha tusome King James, iko direct. Verse 19.
Kitabu cha Mwanzo 18 mstari wake wa 19. For I know him,
Mungu anasema hivi, kwa kuwa namjua yeye. Mungu anasema namjua yeye, anamjua Abrahamu. Endelea.
for I know him,
Mungu anasema kwa kuwa namjua Abrahamu,
that he will command his children
namtambua Abrahamu kwamba huyu Abrahamu ataamuru watoto wake
and his household
na nyumba yake.
after him, and they shall keep the way of the Lord.
After him inamaanisha venye Abraham atakuwa anamfata Mungu katika hizo njia. Mungu anasema Abrahamu pia atawafundisha ama atawaongoza nyumba yake, watoto wake, wafanyikazi wake katika hiyo njia ya Bwana. After him ni katika zile njia ambazo Abraham anatembea. Mungu anasema najua Abraham atawafundisha, yani atawaamurisha watoto wake, nyumba yake, mke wake kwa njia ile ile ambayo Abraham anatembea. After him, mahali Abraham anatembea, nyumba yake ataifundisha itembee katika njia hizo hizo, nyayo hizo hizo. Mungu anasema hivi kuhusiana na Abraham,
For I know him,
kwa kuwa namjua yeye,
that he will command his children and his household after him,
ataamuru watoto wake na nyumba yake yote baada ya yeye katika njia zake,
and they shall keep the way of the Lord,
nao wataiweka, watahifadhi, watatii njia ya Bwana, kufanya haki na hukumu
to do justice and judgment, that the Lord may bring upon Abraham
ambao Mungu ataleta juu ya Abrahamu,
that which he hath spoken of him.
kile ambacho Mungu amemwahidi, Mungu amemuongelea juu ya Abrahamu. Asante. So wezaona venye Mungu mwenyewe anakubaliana na imani ya Abrahamu. Anasema huyu najua. Mungu anasema huyu najua. Anajuaje? Abrahamu hakuhesabiwa haki kwa imani peke yake, Yakobo anasema bali pia kwa kwenda kumtoa Isaka.
Bali pia kwa matendo ya Mungu yaliyowekwa ndani ya Abrahamu alipookoka. Hayo pia Abrahamu atahesabiwa haki. Mungu anasema huyu namjua huyu mtu, atafundisha nyumba yake, atafundisha njia ya nyumba yake, njia za Mungu. Mungu anasema hivyo kuhusiana na imani ya Abrahamu. So Mungu anatambua imani ya Abrahamu na anatambua matendo ya Abrahamu. Abrahamu angekuwa mtu anasema niko na imani lakini sina matendo, Mungu angesema hata niko na shaka na huyu mtu. Lakini Mungu anafungua moyo wake. Hili ndio wazo ambalo Mungu anamwazia Abraham. Alafu anamwambia wale ambao yuko nao, anamsengenya, anamwambia huyu Abraham, najua huyu Abraham, hii nyumba yake, mke wake na wengine atawafundisha katika njia za Bwana. Anasema siwezi mficha huyu. Naenda Sodoma, naenda kuiangamiza. Alafu Abraham anaanza kunyenyekea kwa Mungu. Niruhusu, niruhusu, niruhusu. Mungu anamruhusu, anamruhusu, anamruhusu kutoka 50 mpaka 10. Kwa nini Mungu anamruhusu? Mungu anajua huyu Abraham atamtii na atafundisha walio nyuma. Mungu anatafuta watu kama hao. Watu wengi pia saa zingine ministry ya sahi nazangangana, wengi wanataka nijulikane, pengine nitambulike, lakini Mungu hatafuti mtu kama huyo. Mungu anatafuta mtu gani? Mungu anatafuta mtu ambaye yuko na mzigo wa kufundisha watu wengine. Huyo ndio Mungu anatafuta. Anasema namtafuta huyo nimfanye taifa kubwa. So hizi ni siri ambazo ziko hapa ndani. Mungu anataka akufanye taifa kubwa, lakini akufanye taifa kubwa kwanza anaangalia moyo. Ukiwa taifa kubwa, nani atajua njia zake? Kupitia wewe watu watajua njia zako. Basi Mungu anakutafuta wewe, Mungu anakutafuta wewe, Mungu ananitafuta mimi. Huyo ndio mtu Mungu anatafuta. Mungu hatafuti mtu mmoja, Mungu anatafuta mtu mmoja ili wengi waje kwake. Mungu anaangalia hivyo. So unaweza kuona Mungu anatambua imani ya Abrahamu. Pia Abrahamu anatambulika kwa ufalme wa Mungu. Tunaweza malizia kwa Mathayo 8. Abrahamu anatambulika kwa ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu Abrahamu yuko na nafasi. Mungu vile anatambua imani ya Abrahamu iko na matendo, na imani yetu lazima iwe na matendo, lazima iwe na toba, lazima iwe na kutii amri za Mungu. So tukiangalia Mathayo 8 naweza anza 11 na 12.
Mathayo Mtakatifu 8:11. Ninawaambia kwamba wengi watatoka mashariki na magharibi, nao wataketi karamuni pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Lakini warithi wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ambako kutakuwa na kilio na kusaga meno.
Angalia 11.
Ninawaambia kwamba
Huyu ni Yesu Wokovu. Neema inasema nawaambia kwamba
wengi watatoka mashariki
wengi watatoka mashariki na magharibi,
na magharibi, nao wataketi karamuni
nao wataketi karamuni pamoja na Abrahamu,
pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo
Isaka na Yakobo.
katika ufalme wa mbinguni.
Yes, katika ufalme wa mbinguni. So imani ya Abrahamu na matendo ya Abrahamu Yesu anayatambua. So Abrahamu tayari kwa uwezo wa Mungu ashapita kitabu cha uzima, mali imani ya Yesu Kristo inatuokoa. Alafu Abrahamu pia ashapita katika matendo, vitabu vya matendo, matendo ya Mungu ndani ya Abrahamu. Abrahamu alitembea kwa ukamilifu. Licha ya kuwa siku ya mwisho Abrahamu pia lazima atasimama ili alipwe sawasawa na yale mema aliyotenda, na jina lake pia lisomwe, kila mmoja awe shahidi. Lakini Yesu tayari anatuibia siri za Mungu. Anasema huyu Abrahamu tayari anajulikana katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Umeelewa? So katika hiyo combination yote usisahau kitabu cha uzima cha mwana kondoo, imani ya Yesu Kristo na matendo ya Mungu. Vitabu. Abrahamu hapo amepita na ufalme wa mbinguni inamtambua hivyo. Inasema huyu ashapita. Mungu anasema najua huyu atatenda.
Atatenda, kuna matendo huyo atatenda ya manyoofu ya kuleta watu kwa Mungu na kwa njia zake. Si kusema imani tu niko nayo. Mungu anasema matendo. Yesu anasema hivyo pia. So hii ndio imani na msingi ambao Mungu ameweka. Na huu ndio uhusiano wa imani na toba, imani na amri za Mungu, imani na wokovu, imani na neema, imani na Mungu, imani na manabii. Tunaweza kuomba kwa ajili ya somo hili. Asante Mungu Abrahamu, wa Isaka na Yakobo. Mungu, nenda ukatusaidie wale waliosikia somo hili lisibaki kwa kichwa Bwana. Sio ni ufahamu mzuri, ufunuo mzuri Bwana, lakini matunda Bwana ya kutubadilisha yawe hayaonekani Bwana. Jitukuze Bwana kwa kila atakayekutana na mafundisho haya kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tunyenyekeze, tubadilishe, tuingize katika neno lako Bwana. Kama vile Finiasi Bwana alichomwa na tendo chafu, alichomwa ndani ya moyo wake Bwana, na akawa na uchungu sana, kwa nini taifa la Israeli limemkosea Bwana, na akahukumika kiasi ya kwamba Bwana alipoona mwenzake akienda kutenda kitendo cha aibu na kitendo kichafu hakunyamaza Bwana. Hasira ilimwaka Bwana, akachukua mkuki akaenda akawamaliza wote, na Mungu hasira yako ikaondoka Israeli Bwana. Mungu saidia somo hili na masomo mengine yote ambayo yatafundishwa pia na watumishi wengine Bwana, ya kweli iwe mkuki katika mioyo yetu Bwana. Tuchome sisi zaidi na zaidi, ili Bwana tuweze kushika mkuki huo Bwana na kuwapelekea wengine Bwana. Mungu nasema neno lako, amri zako, hukumu zako Abraham atazifundisha Bwana. Saidia, umetupa imani ya Yesu Kristo, imani ya Abraham. Saidia Bwana tuweze kufanya hivyo katika nyumba zetu, shirika lako na hata katika ulimwengu wako Bwana. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Tuseme neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Baba yetu, Baba yetu, Father art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and glory forever and ever, God.